Kumekuwa na mzozo mkubwa sana kati ya Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Raila Amolo Odinga alisema kwamba alitumwa na Uhuru kuweza kwenda kushirikiana na Ruto kuweza kuform government pale ili kutuliza maneno nchini Kenya. Naye Jeremiah Kioni ambaye ni General Secretary wa Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kutokelezea na kusema kwamba Raila alienda kivyake na aende akiendanga, waliweza kumkanya, hakuweza kusikia. Na pia kuna uwezekano ya kwamba ndio Uhuru aliweza kumwambia enda ukae chini na William Samoei Ruto muweze kuangalia ni jinsi gani mambo yataweza kutulia, lakini hakuweza kumaanisha kwamba muende mshirikiane. So tumeona huo mzozo ukitokelezea pale ambapo Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kuitisha mkutano mkubwa ambao pia uliweza kupingwa na viongozi wa ODM ikiwemo Gladys Wanga. Before niendelee na hizi story, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, please subscribe, like and share ili napoenda kuweka video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea side yote ya ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ndio mchache. Tumeona pale kumekuwa na hiyo shamra shamra ya tuongo, na tuongo ni kawaida, ni political games, ni michezo ambapo unasikia katika siasa hakuna uadui. Pale ambapo Raila Amolo Odinga mara anasema ya kwamba wale wameenda wameenda kivyao. Alafu akikaakaa anasema amewapatiana kama loan. So imekuwa ni shamla shamla za hapa na pale, pale ambapo tuliona pia wale mawaziri wakiweza kuona aibu kidogo, wakaweza kujitokelezea kama Wycliffe Oparanya aliweza kuzungumza akasema hapana, Raila Amolo Odinga ni yeye ametutuma, tuende tushirikiane na William Samoei Ruto, tuende kumsaidia kazi. So ni hadharani sasa ya kwamba Raila Amolo Odinga na chama chake cha ODM wanashirikiana na William Samoei Ruto, wanafanya kazi pamoja, walikula kiapo, waliongea, sisi hatukuwa, walijua venye walielewana, they are working together. So ilikuwa ile kidogo kidogo ya kwamba lazima angeweza kushirikisha viongozi kama Uhuru Muigai Kenyatta, akaweza kutokelezea pale na kuweza kusema ya kwamba alitumwa na Uhuru Muigai Kenyatta waende washirikiane na William Samoei Ruto. Lakini hiyo kitu haikumfurahisha Uhuru Muigai Kenyatta. Ukiangalia kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ako na msimamo wake wa Azimio till saa hii hajaamua ya kwamba anasaidiana na serikali. Yeye ameamua kubaki jinsi ambavyo kutoka the beginning ya kwamba yeye ako against Ruto na wanaenda hivyo. Anabaki sasa ni kama yeye ako upinzani kuendelea kuendelea against Ruto. So alikuwa mwendani mkubwa wa baba pale ambapo alimsaidia katika election ambazo waliweza kushindwa pale, lakini kwa hivi sasa ameona kwamba Raila ambaye amemsaidia ameweza kuvuka na kuingia ile side nyingine. So imekuwa ni kama butoa na imekuwa ni aibu kidogo ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta hakuweza kuzungumza. Maybe akaona aite huu mkutano waweze kuzungumzia kuhusu discipline ya ODM, jinsi ambavyo maybe wanaweza waadhibu ama kuongea, kuweza kuelewana. Mambo ni kuelewana. Hapa hivi ni watu wazima, hawezi pigana makelele kama jinsi ambavyo naweza wapigia hapa makelele, lakini inaonekana ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta alikasirika sana mpaka akaambia Jeremiah Kioni, sema sisi hatuhusiki katika hayo maneno. Yeah. So Azimio la Umoja, tunaona pale mrengo wa ODM umeweza kujitenga pale ambapo Gladys Wanga alijitokelezea akasema ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta hana nafasi ya kuita ule mkutano, ndiposa hata wakuweza kuhudhuria. Hana hata kama yeye ni chairman, yeye ni chairman lakini si kiongozi wao. Sasa unashindwa who is chairman, ni nani kiongozi? Baba ndio mwenye Azimio sasa tena, hata kama yeye si chairman, hakueleweki. Na mmoja wao akijitokelezea kama Kalonzo Musyoka kuweza kusema ya kwamba yeye ati ndio kiongozi wa Azimio. Unasikia kwamba wengine wanatokelezea kama the same same Alice Gladys Wanga anaambia Kalonzo, hakuna jinsi ambavyo unaweza rithi baba akiwa uhai.
So all in all, hapo ndio tuliona Martha Karua na chama chake cha Na Kenya kikiweza kujiondoa katika mlengo wa Azimio. Kilipeana, inakuanga miezi kama 3, mtu akisign miezi 3 unaondolewa katika chama. Junet Mohamed alipokea ile barua, so wacha tuone hapo, hakuna kurudi, I'm very sure. Na msisahau mtu kama Kijana Wamalwa ni rafiki wa hapa kwa hapa wa Martha Karua, so hata yeye ako nje, I'm very sure wamekasirika. Ndio hiyo Jubilee, Jeremiah Kioni jinsi ambavyo aliongea kuhusu baba ya kwamba walikuwa kila mara wanawaambia please, tulia, please kuwa mpole, na akaweza kufichua kwamba hata wakati wa ati baba anaenda EU, baba anapointiwa na Ruto. Hawakujua moves za baba, mtu ajuangi. Baba anachezanga karata yake, tuko pamoja lakini karata ni yangu. Hey, baba ni mkali by the way. So all in all, walisema ya kwamba hii fitina ilianza ile enzi ya kwamba hawakujua ya kwamba baba anaenda EU, na walijua ya kwamba ataenda kuappointiwa na William Samoei Ruto, na kuappointiwa ni kumaanisha kama unataka nyenyekea. So ni kumaanisha hawa watu maybe hata waliongea kitambo, wamekuwa tu wakicheza na wale wengine, lakini kuongea waliongea kitambo. Hii mambo ya Gen Z maybe ndio tu ilileta, wana taking advantage ya political move. Kukitokelezea kitu fulani unaingilia hapo kidogo, either uingie ndani kabisa ama ukuwe relevant, yani ukuwe wewe ndio unazungumziwa. So all in all, Jubilee imekasirika sana. I'm very sure Uhuru Muigai Kenyatta hajafurahia na hiyo move ambayo baba aliweza kufanya, na haswa viongozi wa ODM kuweza kuingia katika serikali. Kalonzo Musyoka haieleweki, still ana complicate maneno. Kalonzo Musyoka ako na chance kubwa sana 2027 kutuongoza katika nchi. Yeah? Ako na Azimio, ni watu wengi, hii ni chama kubwa. Ujue ingekuwa pale Martha Karua, ikuwe pale akinao Jeremiah Kioni, hiyo ni kumaanisha Uhuru Muigai Kenyatta ako ndani, yeye mwenyewe na chama chake cha Wiper. Wangekuwa na uongozi ambao ni thabiti, lakini all in all mpaka saa hii hajajiamini. Kalonzo Musyoka ana waste time. Kama ni wakati wake wa kuanza, kama ni wakati wa vita, ni saa hii. Ako na material, ako na watu, ako na vita, ako na jeshi. Ni kumaanisha tu ni ile tu angeamua ya kwamba sasa mimi ndio kiongozi wa Azimio, ibaki kuna ile asili na kuna ile original, jinsi kama kawaida tunajuanga mkinyang'anywa kuna baki Jubilee asili na ingine sijui ndio fake, lakini Kenya inaendelea ama kunaonekana kuna move. Kalonzo ni wakati wake wa kutokelezea, kuonekana katika sehemu zote nchini Kenya, lakini sasa akimaintain tu pale nyuma ya Raila Amolo Odinga, anataka blessing gani? Hakuna blessing ambazo anaogojea. Blessing ameshapatiwa, ni yeye mwenyewe kuchukua sasa ile kiti, kuchukua jukumu na kuweza kufanyia Wakenya kazi, aanze kuonekana na kupromise watu kama kawaida. All in all, mimi kwangu huu ni mwanzo wa mwisho wa Azimio la Umoja, kwa maoni yangu tu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please subscribe, like and share, na uweze kucomment ili napoenda kuweka video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kupopina kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea saidi yote ya ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.